Wa inhaler, watu wa pumu, wenye sukari nao sasa miskini. Tulieleza masala ya sindano, tukanena sindano ziko aina mbili, kuna sindano ya kupiga mwilini na kuna sindano ya mishipa. Kuna sindano ya kupiga mwilini, kuna na hii sindano ya mishipa. Na sindano za mishipa ziko aina mbili, kuna sindano za dawa, kuna na sindano za chakula ambazo hutumiwa ni mnazitaje? Drip au drop? Drip. Haya, drip moja kwa moja, haina shaka. Ukifungwa drip wewe mwambie amekufunga mkononi, mwambie akuzengele na nyingine ya kukuwekea mdomoni, maanake huna swaumu, sawa. Lakini hizi sindano za kupiga piga kwenye mapaja, kwenye panya mkono hazina neno. Tuko wale wenye insulin. Nakumbuka safari moja, Mwenyezi Mungu amrahamu, bwana mmoja ilikuwa tajiri katika matajiri, tajiri bi maana tajiri, vile ambavyo wewe huna senti, yeye ndivyo alivyo nazo. Maanake wewe huna kabisa, yeye unazo nyingi. Tuliafiki tukaa kwenye shughuli, akaniita mimi, bwana ndo tule pamoja. Akamwambia sawa. Tulipokaa kula, mwanawe amekaa na mwanawe, akamwambia mwanawe, wamjua huyu? Huyu ni fulani. Naye akanambia mimi, wamjua huyu? Huyu mtoto wangu fulani. Oh, mashallah, asalamu alaykum. Salam. Ule mwanawe akatukua sindano akamtia kwenye mkono, sindano ya pili akamtia chini ya kitovu. Sasa mimi kunena kweli, nilikuwa sijawahi kuona mtu wa sukari kutia sindano. Mimi najua mateja ndo waitiao sindano. Akasema mzee teja naye nini? Mimi kwenye akili yangu yani inasawirisha mzee teja, mbona hali sasa. Nikanena sina haja ya kujenga dhana mbaya, nikamuuliza moja kwa moja, salamu alaykum, pole bwana, hizi sindano tatu wewe paja kwenye kitovu, kwenye kitovu hapa chini hupiga wao na hapa. Akanambia mimi siwezi kula bila hizi sindano. Yalla yalla, sindano ngapi tumewekewa za kula? Mashallah, siku hiyo ilikuwa kuna msosi wa kisawasawa. Yeye metukua manda mkatoa mofa peke yake, mwambia mbona hizi hizi hazinifai sindano zote na bado hizi hazikufai, basi kula mawe. Sasa mimi nikamuuliza, nikamwambia samahani, utajiri ulionao wewe, mimi mwambia na afia nilionayo mimi bora? Anambia wallahi afia yako. Alhamdulillah. Wajua saa ingine waweza kunena fulani ameukacha, lakini we hujui ulionacho wewe yeye akitamani. Kamwambia nani hii ni sukari tu? Naambia la, nina na cholesterol, nina na pressure. Kamwambia basi nitaia neema, usinitaie maradhi. Miskini wallahi tajiri anaambia mimi wallahi neema ulionayo wewe mimi niko tayari nikupe utajiri yangu wote. Nikamwambia na kama ulikuwa ubadilishwa kweli singekupa midharubu hizo kila saa, mimi sindano tatu ningeziweza. Alhamdulillah, mimi hapa ukiniwekea labda majiwe na sumu ndosili wewe kacho tutakwenda nacho. Alhamdulillah, wallahi neema hii. Kwa hiyo ukiwa na sukari, zile sindano za kupiga piga humu piga tu, hazina neno. Mishipa ile wankula hizi drip si muhimu kuziwa, Mungu atuepushe nazo. Tunwe hiyo ya mai kwa hapa hapa mdomoni, mambo kutiana zina dhiki nazo. Kutiwa mishipa huku mara ukageuzwa huku mara ukageuzwa huku, muona mtu zile mikono miskini hana raha, nyao imeangikwa kila mahala una tundu. Mwenyezi Mungu atawasahilishia waliokuwa na wagonjwa. Zile ni mbaya, ile ukifungwa hakuna somo, lakini hizi sindano hazina neno. Naam mzee.